Anita! Anita!
Shakucha tena leo, sijui kuna kesi gani maana hata sielewi.
Hivi Anita, yaani unakaa tu ndani unafanya mambo yako, yaani ujiulizi mtoto tangia asubuhi humu ndani hajarudi, lakini wewe upo ndani unafanya mambo yako tu. Ina maana huna hata uchungu aina yoyote mtoto kama kapotea? Yaani hivi mke wangu wewe, nikupigie ngoma gani? Chiriku, mdindiko, ili upate kunielewa? Kuna wakati mwingine unatakiwa ujiongeze. Tangia asubuhi mtoto hayupo, hajulikani kama kala, hajulikani kama ajala, lakini upo ndani tu umelala. Yaani
Unajua muda mwingine unapenda tu kupiga makelele bila sababu za msingi. Yule mtoto sio mdogo, ni mkubwa. Kama kapata akili ya kutoka hapa na kwenda huko alikoenda, yakimshinda huko atapata akili ya kutoka huko na kurudi tena hapa. Unakaa unajipa pressure, unajipalisha moyo bila sababu za msingi. Kwani mtoto yule atarudi? Mimi kwanza hata msinishughulishe kuhusu mambo yenu hapa.
Naomba unisikize sasa. Naomba mimi na wewe tushirikiane kwa pamoja tuweze kumtafuta huyu mtoto mpaka apatikane. Tambua yule bado mdogo. Umesikia? Na kuomba tafadhali usiniharibie siku yangu ya leo. Naomba uchanganye mbaliga zako ukamtafute mtoto. Mimi ni wa kwanza kutangulia. Sasa kaa humu ndani, endelea kukaa hapo, alafu mimi niende nirudi nikukute hapo hapo. Utanijua mimi ni nani, kama panya au kama ni nani.
Huo ni usumbufu, kwa sababu yule sio mtoto mdogo. Akiona amemshinda atarudi, lakini ndio tufanye kazi ya kukaa tunazurura tu kutafuta mtu ambaye anajitambua kitu gani. Kama angekuwa ni mtoto angesubiri aongozwe. Sio mwingine kukaa tunasumbuana tu bila sababu za msingi.
Kuna furaha, kuna maumivu, kuna watoto wanalia gizani. Hii ni stori ya yatima.
Loni, afadhali nilivyokutana na wewe. Tangia asubuhi mwanangu sijabahatika kumuona na sijui atakuwa ameenda wapi. Hivi katika pitapita zako hujabahatika hata kumuona mwanangu?
Hilo kweli ni tatizo. Ukweli ni kwamba mimi mwanao sijafanikiwa kumuona, na niseme matatizo yamegongana tu, kwa sababu hata huu mguu wangu ulikuwa unakuja hapo kwako. Mimi mwenyewe nina matatizo. Mdogo wangu nilimwagiza kwenye kijiji cha pili kule, lakini hakufanikiwa kurudi, na nilifika mpaka sehemu ambayo nilimwagiza, wakaniambia kwamba hakufika. Hicho kitu kiukweli kimefanya nikose amani. Kwa hiyo hapa nilikuwa nakuja kwako mjumbe, kukupa taarifa hizi. Nadhani unakumbuka kijijini kwetu watu wamekuwa wanakufa ovyo ovyo tu. Hivyo nina wasiwasi na mdogo wangu, ndio maana nilikuwa nakuja kwako nisaidie kwenye hili.
Loni, ni changamoto kweli ambayo imekukuta wewe, lakini na mimi pia nina changamoto kama za kwako. Tambua mimi sawa ni mjumbe, ninaweza kukalimaliza hilo tatizo lako, lakini mimi hapa nipe muda kwanza, niache kwa muda huu niendelee kumtafuta mwanangu. Nikimpata basi hayo matatizo yako mimi nitakaa na uongozi wangu, nitawaelekeza jinsi ya kumpata mdogo wako.
Basi sawa mjumbe, mimi nakuombea tu mpate mwanao ili ujue ni jinsi gani ya kunisaidia.
Basi sawa, mimi acha niendelee kumtafuta. Hata ukimwona mwanangu basi niletee nyumbani.
Sawa, mimi nikimuona nitamleta. Ila kitu kingine mjumbe, nikushauri, ishi vizuri na mke wako. Huenda mke wako akawa chanzo cha mwanao kuondoka nyumbani kwako.
Langu, moyo wangu una
Marahaba, ujambo?
Kaka samahani, naomba 500 nikanunue maandazi maana tangu asubuhi sijala.
Du, kutoka asubuhi hujala mdogo wangu. Unasikia? Kwani we nyumbani una wazazi?
Nao.
Sasa mbona unazurura mdogo wangu? Unaonekana kabisa unazurura jua hili jasho hivyo.
Ila mamangu ananitesa.
Mamako anakutesa. Sasa sikia, ngoja nikupeleke nyumbani, sawa?
Hapana, mimi siwezi kwenda.
Huwezi kwenda kwa nini? Sikia mdogo wangu, unasikia? Kwa nikupeleke kwa mamako, usiogope, mimi nitaongea naye vizuri, sawa? Eh, tuondoke. Leta nikusaidie mzigo. Ewa, tuondoke mdogo wangu.
Nimezaliwa yatima, dunia imenigeukia. Mama mzazi aliondoka, baba akaniachia, nikabaki mikononi mwa Anita anayenichukia. Kila siku ni machozi, lawama bila sababu, naitwa mzigo nyumbani.
Ehe. Mwenzangu, umefikia wapi kuhusu mtoto?
Yaani mimi kwanza tu hayo mambo hata usiniulize, maana nimechoka, nishazurura kila sehemu, sioni chochote, afu nafanya kazi kuuliza habari ya mtoto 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 hapo, hata nyumbani sehemu tutakapokutana ni mtoto mtoto mtoto. Mimi nishachoka bwana. Ah.
Lazima uchoke kwa sababu yako. Yaani mke wangu wewe, kila siku ya Mungu afadhali ya jana. Sijui lini itakuwa afadhali ya kesho. Kwa sababu nini nishakwambia mara kibao kuhusu ule mtoto. Kamdomo, kamdomo mke wangu punguza. Kila kukicha mtoto mateso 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 na yeye. Majirani wote wanalalamika kwa ajili yako. Sijui nikufanyie nini wewe mke wangu ili upate kunielewa.
Kwa hiyo hao majirani ndio wanakutia wewe uchizi au kitu gani? Majirani kwako ni wema sana kuliko mimi, si ndio? Ah, basi kawaambia hao majirani mkahangaike kumtafuta huyo mtoto. Maana kila siku majirani sijui kitu gani, sijui kitu gani. Kumbe unachofanya unisumbue mimi kumtafuta mtoto kitu gani, na kumbe kuna majirani zako ambao ni wema wanakushauri kila kitu kizuri.
Nisikilize mke wangu Anita. Tambua mimi ni mume wako. Na ule mtoto ni wa kwangu mimi na wewe. Hakuna mtu mwingine ambaye mwenye mtoto zaidi yangu mimi na wewe. Hivi niongee mara ngapi bado kunielewa? Sasa nisikilize kwa makini. Kuanzia muda huu yule mtoto lazima apatikane. Na kama hajapatikana, nyumbani kwangu sihitaji urudi.
Hey! Eti wewe mwenyewe nyumbani usirudi. Unanitisha. Unanitisha. Eti nyumbani usirudi. Haya, sio nyumbani nisirudi hata sasa hivi mimi nikusubiri hapo kalete mifuko yangu niondoke nyumbani. We nani? Hata siwazi wala usifikirie kwa taarifa yako, hata mshipa wa matako unichezi. Upo.
Basi sawa. Tuone mimi na wewe ni nani mjanja.
Na nilijua tu kama angekuwa ni mtoto uliyemuokota haya yote yasingetokea, ila kwa sababu unajua ulichokifanya na ndio maana yote yanatokea. Haya, nitaondoka, umlete mamake aje mumlee mtoto wenu, muangalie vile. Wewe unanitisha mimi kuondoka nyumbani, naondoka vizuri. Sura mbovu.
Shemeji, naona kuna vitu vimepelea katika hii familia kwa sasa. Nashindwa kabisa kukuelewa unaelekea wapi. Inafikia hatua unapika chakula unakula chote unanisahau hadi mimi. Eh? Ni kwa nini shemeji yangu, na wakati mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri sana? Eh? Au labda mimi unanionaje shemeji yangu? Mimi ni mnyama au unanichukuliaje au ni mdudu gani mimi katika hii dunia?
Ni familia gani ambayo unaizungumzia wewe? Na kuuliza ni familia gani ambayo unaizungumzia wewe? Mimi na wewe tuna udugu? Eh? Wewe ulikuwa shemeji yangu kwa sababu ya dada yangu. Sasa hivi dada yangu hayupo, mimi sina udugu na wewe wala sio shemeji yangu. Wewe ni Michael kwangu. Wewe sio shemeji yangu kwa sasa, wewe ni Michael.
Shemeji, hivi unajua kwamba umebadilika sana? Eh? Mimi nimekukosea nini wewe? Alafu isitoshe na jambo lingine nataka nikuulize pia. Kuna pesa yangu niliweka mle ndani, lakini ghafla ile pesa asubuhi mimi sioni, na hapa nyumbani tunaishi wewe na mimi tu wawili. Sasa mimi nataka kujua aliyechukua ile pesa ni nani?
Kwa hiyo unamaanisha mimi ndo nimechukua hela yako, si ndo maana yake? Mm? Maana hapa tunaishi wawili ndio. Unamaanisha mimi ndo nimechukua hela yako?
Naomba unisikilize kwa makini Michael. Hapo na bado. Yaani mchezo ndo kwanza unaanza. Kunakoelekea utaondoka mwenyewe bila kupenda. Ovyo.
Sasa huyu shemeji, mimi roho mbaya nimeacha, lakini bado ananifanya tena niendelee kuwa na roho mbaya. Nadhani anijui katika upande wangu wa pili. Sasa huyu ngoja naye nimuonyeshe kama nilivyomuonyesha dada yake.
Upendo ni jina langu, moyo wangu unaumia. Nimezaliwa yatima, dunia imenigeukia. Mama mzazi aliondoka, baba akaniachia.
Odi. Odi.
Ni Mwanita anayenichukia kila siku.
We, huyu atakuwa akatoka eh? Sasa sikia mdogo wangu. Baki hapa hapa, mi baadaye nitakuja kuongea na mamako vizuri, sawa eh?
Hapana, mimi naogopa mama akija atanichapa.
Hamna, wewe usiogope, baki hapa hapa, mimi nitakuja kuongea vizuri na mamako. Umesikia? Eh. Eh. Huyu ndo mamako. Waweza saizi?
Yaani kwanza nilivyochoka hapa sina hata shida ya salamu yako.
Hivi we mama, hivi una akili vizuri? Mwanao ulimzaa kwa ajili ya kumtupa au kwa ajili ya kusaidia?
Umeshasema huyu mtoto nilimzaa. Ina maana kama ni mimba nimebeba mimi, zahanati nimeenda mimi, uchungu mimi ndo niliyesikia. Haya, wewe kinakuwasha kitu gani? Kipi kinachokuuma wewe kuhusu huyo mtoto?
Na unajibu kirahisi kabisa eti mtoto nimezaa, vipi unataka kusaidie? Mi mtoto kama kwanza moja ni malaika. Mtoto kama huyu mdogo, wewe umezaa mwenyewe, umemtupa. Sasa mtoto mdogo anahangaika huko mtaani, jua kali. Yaani mtoto akiteseka, mtoto mdogo mimi inaniuma sana mama. Yaani mzidi kubisha nitakukata makofi mpaka ushangae.
Ukizidi kubisha nitakukata makofi mpaka ushangae. Unajitaka ujitaki? Naongea na wewe, unajitaka ujitaki? Wewe, mimi ni Anita. Alafu vikaragosi kama nyie, hata uwaga siwaandafii wala nini. Sasa kama unajimudu kweli, unajiweza, hebu fanya unachotaka kukifanya. Alafu uone utakavyochafuka. Unafikiri mimi nakuandafia? Kwa kipi? Kwanza upo kwangu, mtoto alokuja naye hapa ni wa kwangu, naweza kufanya chochote kile ninachojisikia mimi. Vipi? Haya, fanya unachokitaka.
Unabisha na ni kitu mtoto ambacho kaniambia na nimemsikiliza. Ule mtoto mdogo na hawezi kuongopa, alafu bado ananibishia, nitaweza kukata makofi mama.
Unasemaje? Eti naweza kukata makofi? Unajitaka ujitaki?
Leo naondoka, ila nikimuona huyo mtoto mtaani tena, mimi na wewe, na baadaye nitakuja huyo mtoto mtoe. Mimi naondoka salama kabisa, sijakufanya kitu chochote.
Sasa sikia nikwambie kaka. Njia ulioijia nadhani unaijua. Mguu ulioijia hapa nadhani bado unao kwenye mwili wako. Geuza nenda. Unajiletaleta tu hapa kama vile mbuzi wa yatima. Kitu gani? Haya, na wewe kulikoni? Ulikuwa wapi? Naongea na wewe, ulikuwa wapi? Naongea na wewe. Imekuwaje mpaka umeondoka hapa? Huwezi kuongea eh? Subiri leo ndio.
Habari mashabiki zangu. Leo nimekuja na taarifa nzuri. Nahitaji casting. Hivyo kama wewe ni msanii na unapenda kuigiza, utanicheki kwenye namba yangu 06566444 mwisho 82. Nawapenda sana guys.
Pamoja daima. Ah, ah, ah.